Siku ile ya Jumatano niliwaita na bahati mbaya mke wako hakuwepo. Mungu akanikumbusha sasa hivi, akaniambia sasa hivi liko hivi, mnampenda sana Mungu kwenye mioyo yenu, na Mungu anaambia kuna jambo ambalo halimpendezi hasa kwako, kwa mke wako. Naelewa? Na Bwana ananiambia ni kwa sababu umefungwa na nguvu ya kichawi. Na jambo linalotokea ni hili. Ukibeba hata mimba kidogo, ukibeba mimba unaanza kusema nitani, mimi nina mimba. Jamani, mimi nina mimba. Sitaki mtu anigombeze mimi. Mimi nina mimba eti. Mtu asinigombeze eti mimi nina mimba jamani, mimi mzigo. Jambo hilo kutoa siri, maadui wamejua. Kwa hiyo hata alipobeba mimba wanaelewa kwenye ulimwengu wa roho. Hata mkiongea nyumbani, kwa sababu tayari imeshaunganishwa. Wamekamata nafsi zenu. Kila wakati, kila wakati wanapiga hiyo tumbo, wanapiga hiyo mimba. Tatizo nini? Mke wako kinywa, mdomo, mdomo. Umeelewa mwanamke?
Ndio.
Tumejifunza uwe na kiasi. Watu wache waseme umependeza, wacha watu waseme una kitu fulani. Yesu alitaka kuwahiwa auawe tangu akiwa mdogo. Wacha Mungu mwenyewe akutangaze kupitia watu. Sasa mpaka unalia, msiniguze jamani, msiniguze mimi na mimba eti, mimi na mimba changa, msinipige jamani, mtu asiniumize, mtu asiniumize moyo. Unaongeaga hivyo au ni mimi naigiza hapa? Ni mimi naigiza hapa?
Hapana.
Unafanyaga hivyo?
Ndio.
Kila mtu ambaye kinywa chake, muombe Mungu sana awekee ulinzi kwenye kinywa chako. Sio kwamba Mungu hawatendei watu, Mungu anawatendea. Sasa Mungu naye anasema linda moyo wako kuliko, si anasema linda. Sasa moyo wako ukifurahi unatoa, unatoa. Mioyo inatokea kwenye midomo. Akijazacho mtu ndicho kitokacho. Tuwe na kiasi wana wa Mungu. Sio vibaya kushuhudia, lakini angalia basi unapata uhuru na huyo mtu wa Roho Mtakatifu. Sasa wachawi wamejua kupitia kinywa cha huyu. Ndio maana kila wakati ukimwombea nguvu za giza zinainuka, kwa sababu una mlango halali wa kichawi. Afunguliwe. Naomba muangalie madhabahu. Kama mimi sina tabia ya umbea, msiwe wambea. Umeelewa baba? Mungu anawapenda sana. Ananiambia jifunzeni kwenye madhabahu. Na wale yote ambao ni mshirika, jifunze kwenye madhabahu. Kama mimi sina makundi, wewe unayatoa wapi na umekuwa mshirika? Kama mimi sisemi watu, wewe unatoa wapi kusema watu? Yesu anasema ikiwa mimi ni Bwana na Mwokozi, ikiwa mimi ndiye mwalimu na Bwana, mbona hamyafuati na yasemayo? Si ndio? Kwani mimi sipendi kuchanganyika na watu na kuongea. Nachanganyika na watu sana, lakini naangalia kitu gani nachosema ambacho watu wakija kuniuliza mwezi ujao naweza kuambia nilisema hivi. Na hasa mtu anapoanza kubarikiwa kidogo ndio utaujua moyo wake. Mtu akiwa maskini huwezi kujua. Ni mzuri sana, anafunga na kuomba. Anza kuinuliwa kidogo ndio tutajua moyo wako umekani. Kama ni kiburi kitatokea. Kama ni mimi unataka utukuzwe utatokea. Kama. Sasa mlango kama ukipata nafasi namna hii, utakuwa unapata mimba zinaporomoka. Pata mimba zinaporomoka. Mwisho utakuja kusema kanisa hili halina upako, nimeombaga sana, nimeteseka. Shetani anambia kwanza unaangukaga kila siku, ondoka. Na kweli ukiondoka basi shetani endelea kukufunga na kuwa kifungo kibaya. Watu wengi wamekuwa hivyo. Uko tayari? Utarudia tena?
Hapana. Hapana.
Mwambie Bwana nisamehe.
Bwana nisamehe.
Sitarudia tena.
Sitarudia tena.
Naweka ulinzi kwenye kinywa changu.
Naweka ulinzi kwenye kinywa changu.
Nilinde Bwana.
Nilinde Bwana.
Ujapotubariki sana, nipe kuwa na kiasi.
Ujapotubariki sana, nipe kuwa na kiasi.
Yeye nimpendaye na mkemea na kumrudi. Shika tumbo lako mama. Shika tumbo lako la uzao. Baba, kwa sababu umefunua mambo haya, Na watoto wako wamekosea kwenye kinywa kwa kutokuhifadhi siri. Naomba rehema. Na wengine wengi ambao Bwana nao wamepitishwa na adui namna hiyo, wakakamatwa na nguvu za kichawi na wakawajua. Anapomfungua huyu, wafungue na hao Bwana, wafungue na hao warehemu, na kama ni uzao wapate uzao, njia zao za kiroho zisiingiliwe tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Get out! Get out! The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Pando la kichawi usiunganike tena na mtu huyu. Amen. Nakufungulia na milango ya baraka zako. Umekaa muda mrefu, moyo wako unaumia kwa kukosa kazi. Bwana ukafanya njia kwa ajili ya kijana huyu katika jina la Yesu. Amen.